Na mtazamaji, karibu tena katika kuendelea na mjadala wetu ambao muda nao pia unatupa kisogo, lakini kabla ya kuendelea, kwanza tusikie hisia za Wakenya ambao wanatupigia simu. Nafikiri tuko na Mohamed ambaye anatupigia simu hivi sasa. Mohamed, sijui kama unanipata? Halo Mohamed, unanisikia?
Mimi ni Hussein, nakusikia.
Labda moja kwa moja tu una swali ama maoni kuhusiana na huu mradi kule sehemu ya Lamu?
Nakusikia.
Naam. Swali lako ama maoni?
Mimi nina swali nataka kuwauliza watu.
Aha.
Nilihusika na hii mradi kama surveyor. Surveyor, mimi ndio nilipima hiyo ardhi nikaiset apart 975 acres. Na wakati tukiendelea na hii mradi, kuna komiti ya wananchi ilichaguliwa ambaye inahusika na hii mradi kwa niaba ya wananchi wa Lamu.
Ndio.
Inaongozwa na chairman yao anaitwa Hussein Abdallah, maarufu kama Hussein Kombo.
Aha. Aha.
Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba wananchi walihusishwa na hii nini miradi.
Aha.
Ya pili ni kamiti pia waliita Council of Imams, maimams wote waliitwa, wakahusishwa, wakaulizwa maoni yao na wakaridhika.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Wakaja experts pia wameletwa na Amu Power ambaye ndiyo kampuni inahusika.
Aha.
Nao pia wakatoa maoni yao, wakaonesha mradi huu kwa digrii ile iko kuendelea, sio yale yanayoenda kuleta madhara.
Aha.
Hata iko na products ambaye itatoka na itafaa watu wa Lamu baadaye. Kwa hivyo nikisikia watu wa Lamu hawajahusishwa, sioni hayo maneno ni kweli.
Okay. Aha. Asante sana Mohamed. Anasema kwamba ni kama watu wa Lamu walihusishwa kwenye mradi kupitia kamati zile ambazo amezitaja, baraza la maimamu.
Kusema kweli, kuna tofauti ya kuhusisha watu na kuwaita watu kwa mkutano. Kuhusisha watu ama ili kufanya public participation, kikawaida lazima uwapatie yale maswala yote ambayo yanahusiana na swala kama hili, ili waweze kuuliza yale maswali yanayofaa kuulizwa kwa mambo kama haya.
Ndio.
Na ukiangalia mikutano yote hii ya kuhusishwa, watu wanakuja, unawaeleza tu kuhusu mradi na unapeana dakika 5 ama 10 za watu kueleza, kuuliza maswali, alafu imekwisha. Na hii ni katika sehemu zote. Kwa bahati mbaya, ukisikia ni public participation, lakini mwisho wa siku ni kama mtu amekuja kuwaeleza tu ama kuwapatia hutuba kuhusu jambo kama hilo na
Na chapitishwa kitu fulani akiwa hapo, lakini kishingo upande vile.
kishingo upande, na pengine wale ambao pengine wanaonekana wanaweza kuja na kupeana mawazo mbadala ama njia zingine tofauti, utaona katika mikutano kama hii hawaalikwi na hawawezi kusema zile misimamo yao, na ili watu waweze kuelewa pande zote na kuweza kupata kuamua.
Aha. Aha. Muda umetupa kisogo, lakini napa nafasi kidogo. Faida gani serikali itaingiza kupitia mradi huu? Kuna faida yoyote itapatikana upande wa serikali? Nikianza na Shalom.
Ningependa kutaja kwamba tukiangalia huu mradi kuna mambo matatu lazima kwenye sehemu ya kawi ama umeme, mambo matatu lazima tuzingatie. Ya kwanza ni kama kuna haja ya huu mradi, kwa sababu serikali sasa inasema ya kwamba kabla mwaka ujao Kenya inataka megawatt 5,000 za umeme. Saa hizi tunatumia kama 2,150, siko accurate sana, na wanaamini ya kwamba itaongezeka mara mbili. Lakini ukiangalia ile miradi ambayo iko na ile haja ya huu umeme haipo. Serikali inasema ya kwamba inataka utumiaji wa umeme uendelee kukua kwa asilimia 15, lakini ukiangalia kihistoria haijaongezeka na asilimia 6 mpaka 8, na itaendelea tu hivyo. Na ukiangalia ya pili ni hata kama kuna mahitaji ya umeme zaidi, umeongea kuhusu geothermal, umetumia jina ya Kiswahili geothermal kule kwenye bonde la Ufa sana sana Naivasha. Kuna upepo ambao umepatikana upande wa Turkana ambao ni moja ya zile nzuri duniani kwa sababu haibadiliki sana.
Turkana.
Na shida ya upepo ni ukibadilika unapotea, lakini Turkana haibadiliki sana. Halafu pia kuna maji ambayo yanatumika. Lakini sasa ukiangalia jambo lingine ni ya kwamba Huu mradi utakuwa mbali kutoka Kitui ambapo haya makaa yamepatikana. Sasa kujenga reli lingine itatumia mabilioni ya madola kuleta hayo makaa. Alafu pia kuweka jeti ya kipekee ambayo italeta hii makaa kutoka Afrika Kusini, kwa sababu yetu ya Kitui hatutoi miaka 5 miaka 10, hatuko tayari, itabidi tulete kutoka nje. Hiyo ni gharama nyingine ya mabilioni. Na sasa kama Wakenya lazima tuulize, kama Raya ametaja hakuna mabarabara, kwa nini tuangalia miradi kama hii? Na ni maswali ambayo lazima tujiulize kweli.
Asante sana Omar, labda kumalizia tu kwa manufaa ya mkazi wa Lamu, utasema nini kuhusiana na mradi huu?
Mimi kumalizia nitasema kwamba ni muhimu miradi kuja katika jamii na pia katika nchi. Ni muhimu uweze kuuliza wanajamii na nchi kwa ujumla kama wanataka miradi kama hii, kwa sababu kama hawataki ama kama miradi hii inapingwa na wananchi, sasa tunajiuliza miradi hii imeletwa kwa niaba ya kina nani?
Aha. Asante sana, najaribu kufuatilia matokeo hapa kidogo, lakini mtazamaji nitakupa wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo. Kidogo hapa ni kana kwamba ni hayajatumwa, isipokuwa tumeweza kidogo kupokea tu hisia zenu kupitia mitandao hii ya kijamii, wengi tu wakipinga, lakini matokeo kamili mtazamaji sina uhakika nayo, nitakupa wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo. Hata hivyo, hisia mmezisikia za wenyeji wa Lamu ambao kuna wale wamepiga simu wanapinga mradi, wanasema badala yake serikali afadhali iwekeze katika mambo ya maendeleo sehemu ile. Kumbuka Lamu ni mojawapo ya maeneo ambayo ni vivutio vya utalii na vile vile ni mojawapo ya visiwa ambavyo viko kiaina yake kulingana na ripoti ya UNESCO. Hivyo basi vinafaa kulindwa, kutengenezwe barabara ifike, watu wawe rahisi kufika, masuala ya usalama na vitu kama hivyo. Hivi ni vitu ambavyo wenyeji kwanza wanasema viimarishwe, ingawa Mohamed kutoka Mombasa pale alisema hisia za wananchi zilichukuliwa kupitia kamati mbalimbali, jambo ambalo Omar pale alipinga na kusema kwamba ni watu wachache tu wale ambao wanachukuliwa na muda kidogo katika ile hali tu ya kuonyesha kwamba tumekidhi yale mahitaji ya katiba. Ni mradi ambao unafanyika katika eneo la Lamu na kwa sasa bado kuna hali ya ati-ati. Hata hivyo tutakuwa ni wenye kuwafahamisha na kinachoendelea hasa baada ya ripoti mbalimbali kutolewa kupinga mradi kama huu. Naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama taarifa hizi za Jukwaa la KTN. Kwenye muda usiokuwa mrefu utaingia kwenye KTN, lakini naambiwa matokeo tumeyapata, ndio ni asilimia 19 wanataka mradi huu uendelee, lakini asilimia 77 wanasema la, huku asilimia 5 ya wale ambao walishiriki wanasema hawana uhakika na mradi huo. Aisee, asante sana kwa kutazama na pia kutuma hisia zako. Kwa wageni wangu nasema shukran sana. Kesho pia ni siku, nadhani tutaendelea kuwa nasi.